Hi guys, karibuni katika channel yetu ya Heritage Tech. Kama bado haujasubscribe na kukumbusha kusubscribe, angalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Leo nitakuelekeza chanzo cha bando kuisha mapema. Watu wengi wanalalamika kwamba nimeweka bando ila sijalifaidi. Unachotakiwa kufahamu, anayetakiwa kumaliza hizo MB ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio mtumiaji wa hiyo simu na hizo data. Wewe ndio mtumiaji wa hizo simu na hizo data. Kama kawaida, hauwezi kutatua tatizo bila kufahamu chanzo, na simu zinatuweka wazi application gani zinatumia bando sana. Cha kufanya ni kufata hatua nitakazokuonesha. Okay, kitu cha kufanya utaenda setting. Utaenda setting. Ukishaenda setting, utaenda setting ya simu yako. Utaenda setting, utaenda kwenye network and internet. Utaenda network and internet. Ukishaenda network and internet, kwa mfano hapa mimi natumia Halotel. So utaclick hapa kwenye mobile network, hapo chini imeandikwa Halotel. Utaiclick. Utaiclick kama unavyoona hapa. Itakuja kama hivi hii interface. Okay guys, nimewasha data. Utakuja hapa kwenye app data usage hapa. Utapa click, utasubiri pata load. Kama bado huja subscribe, na kukumbusha kusubscribe, like video kama umeipenda, comment hapo chini idea ya video yoyote unayohitaji nitengeneze. Kama una tatizo lolote unaweza kanicheki. So ita load kama hivi. Hapa inaonyesha kwamba kuanzia mwezi Novemba mpaka Disemba nimeset data limit iwe GB 600. Okay guys, kama unavyoona hapa huwa natumia na hotspot sana, huwa na hotspot sana na share bando kwenye PC. So nimetumia MB GB 4.25. WhatsApp ni halali na huwa natumia kila saa. WhatsApp ni halali, YouTube ni halali kwa sababu huwa natumia, ila TikTok huwa siingii mara nyingi, ila imekula MB zaidi ya 200. Kitu cha kufanya utazima hapa background data, utazima hapo. So TikTok huwa situmii, ila imekula bando sana. Tukienda Telegram, Telegram huwa naingia mara moja moja, ila nimeshazima background data. Utaangalia application ambazo huwa hauzitumii ila hapa zimekula bando jingi. So kama unavyoona hapa, YouTube Studio huwa naingia moja moja, Trust Wallet huwa situmii ila imekula bando jingi, kwa hiyo nimezima. Okay guys, kama utakuwa unabadilisha hapa, mfano tuweke kuanzia Agosti mpaka Septemba. Agosti mpaka Septemba nilitumia tu MB 500. Tukienda Septemba mpaka Oktoba nilitumia GB 27. Tukaona hapa hizi application ni restrict. So kama unavyoona hapa, WhatsApp ni halali, YouTube ni halali. Kuna apps zingine removed apps hapo nilizofuta ni halali. Hotspot nilikuwa na hotspot bando kwenye PC ni halali. Google wanatumia, Instagram natumia mara moja moja hivyo. So kama bado hujasubscribe, nakukumbusha kusubscribe. Utaangalia application ambazo huwa hauzitumii na zina hapa kwenye list zina bando, zina MB nyingi sana. Utazima background data. Kama bado hujasubscribe, nakukumbusha kusubscribe, angalia video mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Thank you for watching this video. Boom.